Sasa mameneja si hata kwenye baa wapo. Kuna baa gani umesikia ina kocha na baa gani haina meneja? Mameneja kwenye mabaa wapo blaza. Unaniambia kuhusu meneja mimi? Mimi fikiri umeleta coach ambaye ni wa kiviwango, mwenye leseni A na B nageuka hivi na hivi kama kashata popote naingia. Unaniambia meneja hoteli au? Mimi kwanza mimi nina furaha.
Kwamba mjaogopa.
Yaani nina furaha kuliko ngao ya jamii sasa hivi ipo ndani imekaa tu. Ile ngao tu ni tangu tuichukue sasa hivi bado iko ndani, tunaisafisha tu kila siku, tunaipiga maji tu. Ipo mle. Sasa unaniambia sina furaha vipi? Wakati msimu huu tu nimeenda Rwanda kule Rayon, nimechukua kombe nimelileta hapa. Ngao ya jamii ninayo chumbani. Sasa unaniambia mimi sina furaha vipi brother?
Wanasema wakati wenyewe mnahangaika na kocha wao wanatangaza meneja mkuu.
Sisi tunahangaika na kocha.
Kocha mnaona aondoke, wengine wanakuambia baki.
Ondoke kati Simba tumemfunga. Nimekwambia kitu mimi wewe siku ile nishakwambia na leo narudia. Hakuna kitu raha tunazojisikia watu wa Yanga kama kumfunga Simba. Yaani bora tufungue na timu zote duniani lakini sio Simba. Kwa hiyo sasa kocha huyu kama anamfunga Simba, habaki tu.
Wanakuambia style wanaotumia sasa hivi huenda ikawa ndio mwarobaini wa kuwafunga nyinyi Yanga.
Staili wanaotumia nani?
Ya kutumia style wanaotumia kiulaya Ulaya.
Wanatumia nani sasa?
Si Simba?
Na Matola
Si ya yaani kocha kumbadilisha jina na kumuita jina lingine.
kumuita meneja. Sio kama staili, yani ndio ibidi wafanye vile kwa sababu yule hawezi kusimama, hana vigezo. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Katika mpira wetu, katika vile vyumba vile vya uwanjani pale Taifa, marufuku kuvuta sigara. Na kocha wao ndo anaongoza katika kuvuta sigara. Marufuku kuvuta sigara katika uwanja wa Taifa. Labda mkae mwambiane watu wa Simba wote, marufuku kuvuta mishisha katika uwanja wa Taifa. Na kocha wao anaongoza kuvuta mishisha. Ni marufuku. Ajue kabisa sheria hizo zipo.
Kwa hiyo anavuta hadharani mpaka uwanjani.
Kama sisi kocha wetu alipigwa fine kwa kuvaa kipensi. Unakumbuka sijui au ulikuwa mdogo?
Wakumbushe basi
Mwinyi Zahera alipigwa faini kwa kuvaa bukta, na wakati alikuwa Matola naye anavaa bukta hiyo hiyo, lakini alipigwa faini kocha wetu sisi tu. Na sisi tunawaambia kwamba no smoking, kila chumba kimeandikwa no smoking. Sasa yeye akivuta sigara asije kupigwa mechi 10. Akifungiwa mechi 10 au 20 atajijua. Tunawaambia kabisa mwanzo mwisho kuvuta sigara katika vyumba vya kubadilishia nguo.
bwana. Kwa hiyo bwana, tukiachana hizo habari za huyu meneja, taarifa inayovuma sasa hivi mtandaoni kuhusiana na TFF baada ya kusema kwamba Simba na Yanga watafute viwanja vingine, waachane na Benjamin Mkapa kwa sababu kuna marekebisho yanaendelea.
Bora wachane nazo.
Simba Sports wamechagua kule Jenerali Isamuhyo na Yanga mmerudi pale KMC. Hii imekaaje?
Imekaa vizuri. Sawa sawa. Tumezoea. Tupigwe tu hata hatusiguse hata ule uwanja. Mimi nimefurahi. Simba watafute uwanja wao, Yanga watafute uwanja wao, maisha yaendelee. Hii sasa hivi kama ndugu ya mume, maana tunakuwa tunanyanyaswa sasa. Tukicheza kidogo tunaambiwa tumeharibu bomba miezi 6. Tukicheza kidogo tumeharibu nyasi miezi 6. Hii inatufundisha tuwe na hasira, tutengeneze viwanja vya kwetu. Hii TFF kutuambia sisi turudi KMC na Simba warudi Meja Isamuhyo. Sawa.
Kwani Simba wameogopa hawajabaki pale pale ndani
KMC hawezi kuja pale Simba. Sisi tumeingia. Sisi tumeingia, Simba hawezi kugusa. Wanatuogopa. Wanatuogopa, lakini hili ndio funzo. Simba arudi Meja Isamuhyo na Yanga tunarudi KMC. Ina maana kwamba sasa hivi mtu kaptula mbovu ni ya kwako. Tutengeneze uwanja wetu fresh mapema, tuanze kucheza mechi zetu pale. Tukiingiza hata watu 10,000 ni uwanja wa kwetu. Kwa hiyo hii ya kwenda kuomba uwanja ambao unatengenezwa kila siku unarekebishwa, sisi tunacheza, wenyewe hawataki. Sasa kama wenyewe hawataki ule uwanja, basi tutengeneze uwanja wa kwetu safi, mambo ya maisha yaendelee.
Kwa upande wa mashabiki unaona wamepewa haki kweli kwa timu labda inayochezewa kule Meja Isamuhyo kule? Sitakuwa ni mbaya wakaona unatokea labda Mbande wapi huko.
Kwa nini unaona Mbande au watu wa Bunju unaona sio raia wale? Watu wa Bunju unaona sio wa Tanzania, si ndio? Bunju, Tegeta, umeona bwana hapa Boko, sijui mpaka unakuja Afrikana, sijui mpaka unakuja wapi Rozana, sijui wapi huko. Wote wale ni raia wa kule, waache uwanja ule wakae watu wa kule na waangalie mechi watu wa kule. Mbona watu wa kule huwa wanatokaga hapa kwenda kuangalia mpira Chamazi? Yaani mtu anatoka Bunju B anaenda kuangalia mpira Chamazi, au anatoka Bagamoyo anaenda kuangalia mpira Chamazi, au anatoka Mbweni anaenda kuangalia mpira Chamazi.
Mimi nimeona safi kwa sababu nikwambie kitu. Ina maana kwamba sisi, mimi naishi Magomeni. Kwa hiyo mimi na KMC pale, mimi naona nauli tu karanga zangu za jelo, nyimbo ya Georgina haijaisha nishafika KMC. Lakini kwamba watu wa Mbagala nao wanapata shida kufika KMC. Na sisi vile vile tuko tunapata shida kufika Mbagala. Kwa hiyo mimi naona sawa, hakuna yani hiyo ndo sawa, uwiano sawa kwa sawa.
Kurudi pale KMC, unadhani zile tano tano zitarudi tena sasa hivi?
Kwa funga watu 5-5, sisi unavyokuja ndipo tunavyokuadhibu. Sisi tukufunge moja, tukufunge mbili, tukufunge tatu. Kuna kipindi Yanga tulizoea kitu kimoja, bila kufunga tano tulikuwa tushangilii. Tukishinda goli mbili tunanuna. Huo mtindo tukawa tumewaambia watu kwamba mtindo sio mzuri. Tukishinda hata goli moja wewe furahia pointi tatu. Usije ukawa umejiwekea kichwani kwamba unaenda kushinda goli tano. Umefunga goli tatu unalalamika kwamba zile goli tatu ni ndogo. Hiyo mtindo huo sio mzuri. Yaani cha muhimu sisi ni kushinda tukupata matokeo. Au mambo mengine tuachie timu. Kama tukishinda goli moja, Mungu ndio alotujalia tushangilie.
Tetesi zinazoendelea sasa hivi kwamba Young Africans wamezungumza na Sead Ramovic. Hii ikitokea akarudi pale, inawezekana Yanga ikaendelea kukua na ule ubora uliokuwa nao kipindi yeye yupo.
Arudi wapi? Unajua labda nimwambie kitu labda engineer. Watu wanasema hatuchezi. Wewe kweli unatusapoti, hatuchezi. Kuna mtu anakuja sasa hivi anakuja kusema kwamba kocha hafai, na wewe kweli unasapoti labda kocha hafai. Atakuja mtu mwingine atasema ile jengo la Yanga libomolewe kesho. Ili kuwafurahisha mashabiki utabomoa. Kama kocha umemchukua anafaa, muache kocha huyo huyo mpaka amalize. Sasa hivi unapomtoa kocha, unataka sisi hapa tufundishwe na nani hapa katikati yani? Nani atufundishe? Yani ile timu yetu iongozwe na nani? Simba wana Matola ni kwa sababu wamekaa muda mrefu takriban miaka 10. Matola yuko pale. Kwa hiyo akija hata mtu mgeni anamwambia pita hapa, pita hapa, pita hapa. Sisi watu hatuna benchi lile lote lile ni benchi jipya. Unapolitoa benchi lile jipya lile, unakuwa umeangusha timu. Kwa hiyo lazima hapa ipatikane akili nyingi sana. Sisi kocha hana sababu ya kutolewa pale kwa sababu sisi hatujafungwa. Kama tungefungwa tungekwambia ukocha mbona anatufungisha? Lakini kama kocha hatuna ubaya wote, muache akae. Sio tukicheza tukigonga ugokoni mradi tunakufunga, sawa. Lakini sisi tunakufunga. Hata mpira ukigonga ugokoni, sawa, mradi sisi tunataka ushindi.
Wanatumia matokeo mabaya, yani mchezo mpira huonekani kwenye pitch.
Simba kala kidude, matokeo mabaya ipo, unataka nini?
Lakini Joana Diarra amefanya save nyingi sana.
Ah, ile miela anayolipwa yote ile atoe nini? Atoe nini? Wewe unamtaka Diarra awe anatoa nini? Kama analipwa pesa nyingi kwa ajili ya kuokoa hatari kama zile, unachotaka Diarra alipwe nini? Au tumtoe Diarra tumweke Kindoki? Wewe unamjua Kindoki wewe? Tulikuwa tunapata shida sisi na magolikipa wewe. Kuna mtu alikuwa anaitwa Kindoki wewe baba. Ugonjwa wa moyo unakupata leo kesho unaanguka.
Ndio kijimi au nani?
So Jimmy Kindoki, Jimmy mwenyewe kajipa jina kwa sababu ya huyo mtu Kindoki. Alikuwa hatari, alimleta mwenye Zaila huyo. Huyo sisi yani unapigwa mpira anaputa, hajui kudaka. Sasa unataka turudi kule? Sisi tunataka huyu Diarra kwa sababu analipwa pesa nyingi. Unajua Diarra, unajua pesa anazolipwa Diarra. Unajua timu nyingi sana zilishavunja mkataba kwetu sisi kusema kwamba wanamtaka Diarra. Nikikutajia mshahara na ulipwa Diarra, wewe unaweza ukazimika hapa.
Ah bwana.
Diarra analipwa mshahara kuliko wachezaji wote wa ligi kuu. Nakwambia hivyo.
Zidi Mpanzu.
Acha namba, yani mtu anavyokuambia labda Diarra kwenye makaratasi milioni 20 au milioni 25, acha namba. Analipwa mshahara ule ligi kuu hamna mtu anayemfikia. Niamini ninavyokuambia. Na ndio maana unamuona yuko Yanga pale sasa hivi. Na ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Mali. Ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa. Sasa ogopa kama golikipa namba 1 wa timu ya taifa fana dakika Yanga Africans.
Lakini upande wa pili wanalalamika kuhusiana na tuzo ambayo amepewa ya mwezi Septemba kwamba kupewa kuwa mchezaji bora.
Hesabu mechi za Diarra kuanzia anza ngao ya jamii kuja hizi mechi zote mbili za sasa hivi, Diarra sisi ndio ametuokoa. Yaani mtu anayekuokoa, kuna mtoto mmoja alikopo ameokoa watu kwenye meli, akapewa kuwa askari wa magereza, wa askari wa zimamoto. Ogopa mtu anayeokoa, mtu anayeokoa ndio anapewaga sifa, anapewaga dinyota. Diarra ameokoa timu ilikuwa inaangamia. Diarra, angalia mechi ya Mbeya City, mtu anataka kufunga, Diarra kaika kikono, kikono cha shetani si cha jini kimekuja pa. Kwa hiyo ogopa mtu anayeokoa timu. Ndio maana Diarra kawa mchezaji bora wa mwezi kwa sababu ameiokoa timu yake. Bila Diarra tungeangamia, na ndio maana analipwa pesa nyingi. Kwa hiyo hilo kwanza lijue hilo kwamba Diarra Ameiokoa timu yake. Hilo kwanza likukae kichwani. Na ndo maana anakuwa mchezaji bora wa mwezi. Tofautisha na watu wengine labda wanaenda kufunga tu, kwa sababu huyo anayefunga goli anapigwa mapasi na anapigwa mapasi, anawekewa ndo anafunga. Lakini Diarra mabeki wote washapitwa, inakuja kwake yeye, yeye ndo anaenda kuiokoa. Ndo maana huyo anakuwa kuja kuwa mchezaji bora wa mwezi. Inapatikana vigezo kama hivyo, kaiokoa timu yake katika kushuka. Ilikuwa sasa hivi kama bila Diarra sasa hivi tusingechukua ngao ya jamii, tusingekuwa na pointi 4 tulizokuwa nazo bila Diarra. Lakini Diarra ametuokoa, kwa hiyo lazima awe mchezaji bora katika timu yetu na Tanzania nzima.
Bwana, renki za CAF zimetoka bwana. Young Africans ipo nafasi ya 9, Simba Sport ipo nafasi ya 6 sasa hivi.
Simba kashuka. Nafasi ya 6. Sio nafasi ya 4 tena. Maisha ni muda tu, ni swala la muda. Mimi nitakishangaa namba 4 una ubora gani? Kama nafasi ya 6, sisi ya 9.
Nafasi ya 6.
Tuko ndani ya 10 bora.
Kumi bora sasa hivi.
Mungu huyu. Alhamdulillah. Sasa tuombe muda. Tukichukua klabu bingwa tu namba 1. Tukichukua klabu bingwa.
Sio kabisa. Mwezi kwa namba moja.
Lakini namba 5 4 tutakuwa nazo.
Au kwenye tano bora unaweza mkaenda.
Sasa klabu bingwa tukichukua tu namba 1. Sasa tunabeba sasa hili. Hili tunabeba.
Yanga hii. Bwana.
Tunabeba hili. Klabu bingwa tunabeba hili.
Kwa vithibitisho gani labda?
Hili
Angalau kidogo.
tuna kila sababu ya kubeba hili klabu bingwa. Hakuna timu sasa hivi.
Sababu ipi kwanza?
Tuko vizuri, tumesajili vizuri. Tunabeba. Na sababu zingine siwezi kukupa yeye hapa. Sijaruhusiwa, lakini tunabeba.
Wanakwambia mpaka sasa hivi kwanza yule mliokuwa mnatamba naye Musa Balakonte mpaka sasa hivi anachezea mbao ndefu, hata kwenye mbao ndefu yenyewe haonekani sasa hivi.
Musa Balakonte, yani Yanga ni kubwa sana. Unaona Musa Balakonte tu anaweza kukaa benchi. Yanga ni kubwa sana. Na mechi bado, mbona mechi bado zipo kibao. Atacheza tu. Wala lisikuumize kichwa kabisa kuhusu Musa. Yani atacheza, atakuja kuwika tu. Wala usiupasue hata kichwa chako. Wala moyo usidunde. Yani moyo wako usidunde kama vile sisi Yanga na jezi zetu. Kuna wengine na jezi za kuskani. Lakini magari yanaenda mikoani sasa hivi kutafuta jezi fake. Jezi mikoani nimeona kila nikiangalia nakuta gari imebrandiwa Simba Sports Club. Alafu kunyuma imeandikwa tunatafuta jezi fake. Mikoani. Na wengine influencer tunapiga nao picha mitu mitaani. Gari zimetolewa Costa zaidi ya 2, ziende zikatafuta jezi fake. Anaenda kutafuta jezi fake ni nani? Chiko na Ahmed Ally. Sasa Ahmed Ally anajua jezi fake au Chiko anajua jezi fake? Au influencer ndo wanajua kwa sababu wale ndo wanauza na kununua. Kwa hiyo wanajua kwamba mtu fulani amenunua jezi fake na mtu fulani ameuza jezi fake, wanajua influencer. Lakini sasa kaenda nani huko influencer Simba wapo tu wanapiga miao. Nasikia imetoka mpunga mkubwa kishenzi. Wamepewa hela nyingi sana lakini ma influencer wanajitangaza kiasi kwenye media, midomo wanapiga miayo. Msemaji wewe una kwenye jezi fake wewe, kwenye kila kitu wewe, sasa utakufa na pressure.
Bwana Pacome Zouzoua kuchaguliwa peke yake Afrika nzima kwenda kuchezea katika timu yake ya taifa.
Kujivunia.
Hii imeleta maana gani? Kwa nini amestahili au ameamua tu kumpa?
Kocha wa Simba alivyoondoka yule nani yule Badru, umemwita Badru, Fadlu Kifaru,
Fadlu Davids. Fadlu.
alisemaje? Mimi sina wachezaji kama Yanga wa kuamua mechi. Ndio yule sasa anayeamua mechi Afrika nzima ni Pacome peke yake ameitwa kwenye timu ya taifa. Wengine wote wa Ivory Coast wametulia. Yaani Ivory Coast wanachukua watu wa Ulaya tu, lakini Pacome kutoka bara la Afrika njoo hapa, ile kuitwa tu, hata ukienda kukaa kwenye benchi ni heshima tosha. Pacome Zouzoua huyu hapa, umemwona kwamba ni ubora wake. Ubora unaongea, ubora unakuaga unajitokeza, ubora yani haujifichi. Ukiwa bora yani kitu hakuna cha kusingizia.
Sasa kwa nini amemwacha MVP bwana?
MVP si Pacome au achana bwana, set pieces achana naye bwana.
Aua.
Tu penalti 7 sijui nini na nini, mafaulo 10 ndo magoli hivi, achana naye. Pacome anaamua mechi. Mechi ngumu zote Pacome anang'aa, mechi ngumu zote. Mechi ngumu zote. Kapiga goli, Simba kapiga goli Pacome, mechi ngumu zote.
Kashindwa ya Mbeya bwana.
Mechi ngumu zote. Mbeya yenyewe ardhi hadi ardhi ngumu. Hadi ardhi ya Mbeya ngumu.
Wewe ushaona udongo wa Mbeya? Wewe ushaona Mbeya City uwanja wao ulivyo? Ni uwanja sakafu inasubiri. Pacome ndo ataweza kufanya kitu pale. Pagumu kama nini pale? Pagumu hatari. Na ile tumetoa suluhu sisi bila bila, ile ndo suluhu. Ukisikiaga suluhu ndo ile. Suluhu manake ni bila bila. Sio kufungana moja moja, bila bila. Ile ndo mechi dume. Ile mechi ni dume. Ni mechi nzuri, haina mangavungavu.
Bwana, nikushukuru sana.
Na wewe pia.